Karibu sana kaka yangu Mr. Mohamed Jawad Khaki. Na leo nimekuwa na furaha kubwa sana ya kukualika hapa katika Kidodi Podcast kupata nafasi ya kuzungumza mengi kuhusu safari yako ya maisha kutoka nchini Tanzania hadi nchini Marekani. Watazamaji wetu, leo tuna mgeni rasmi hapa ambaye mgeni huyu ni mgeni maalumu kwangu katika kipindi cha Kidodi Podcast. Kama nilivyomweleza hapo, yeye jina lake ni Bwana Mohamed Jawad Khaki, Tanzania huyu sasa anaishi hapa nchini Marekani, na leo atakuwa na mengi ya kutueleza kuhusu safari yake ya maisha hadi hapa nchini Marekani. Watazamaji, karibuni sana na karibu sana Bwana Jawad Khaki katika Kidodi Podcast.
Asante Bwana Amin, asante sana, nimefurahi sana sisi tumepata fursa ya kuzungumza mengi leo na kushukuru sana wewe, umekuwa rafiki wangu kwa miaka mengi zaidi ya 20 nafikiri hivyo.
Asante sana Bwana Jawadi. Mimi binafsi na mimi nafurahi sana kukupa mwaliko huu kwa hapa. Sasa swala langu la kwanza, nitapenda kujua safari yako kama Mohamed Jawad Khaki kifamilia. Najua umezaliwa nchini Tanzania, labda tueleze safari ya kuzaliwa kwako nchini Tanzania kama Mohamed Jawad Khaki.
Asante sana Bwana Amini tena. Mimi nimezaliwa huko kusini, mji inaitwa Songea wakati ule. Nilizaliwa na kukulia katika mkoa wa Ruvuma kusini mwa Tanzania, eneo lililonijenga kwa misingi ya unyenyekevu, uvumilivu na mshikamano wa kijamii. Maisha yangu ya awali yalijengwa juu ya familia, imani na elimu. Safari ya maisha baadaye ilitoa nje ya Tanzania kupitia masomo na kazi, hatimaye nikafika Marekani. Haikuwa safari rahisi, lakini ilinifundisha umuhimu wa kutunza asili yako huku ukikumbatia uzoefu wa dunia pana. Unajua, mimi nimeacha Tanzania, umri wangu ilikuwa miaka 12 na nusu, lakini bado ninaweza kuzungumza Kiswahili safi, au sio? Tunaelewana?
Sawa kabisa.
Lakini naona wengi wa Tanzania wamesahau lugha yao.
Tunajivunia sana kuona hivyo Bwana Jawadi kwamba umeondoka Tanzania ukiwa na miaka 12 na umefika nchini Marekani hadi sasa Kiswahili unazungumza vizuri sana kabisa. Hilo ni suala la faraja sana, na tunajivunia watu kama nyinyi. Sawa Bwana Jawadi, leo tueleze katika safari yako ya elimu baada ya kutoka Tanzania, natumainia sijui taifa gani la mwanzo ulianzia baada ya Marekani hivi sasa. Tueleze kidogo safari yako ya elimu hadi hivi sasa.
Sawa. Sawa. Sasa nikwambie, ilikuwa matatizo mawili zilinitoa Tanzania.
Tueleze hapa.
Tatizo la kwanza, mdogo wangu mdogo alikuwa bubu, amezaliwa bubu, hawezi kusikia. Sasa kwa ajili yake haikuwa eneo waliweza kumfundisha shuleni, hawezi kuwa shuleni. Shule za wabubu haikuwepo huko Songea au Dar es Salaam, right? So lazima tuende pahali pengine. Alafu baada ya mwaka 1967, Azimio la Arusha, mambo kwa nchini Tanzania zimeharibika kidogo, magendo imefika, rushwa na hivyo. Na mzee wangu alikuwa anaheshimiwa sana, kama wakati wa rais kama Mwalimu Nyerere akifika Songea, yeye alikuwa anamkaribisha katika mji wetu, lakini ameona mambo zinaharibika, watu wanaomba nikopesha hela kidogo, alafu ile hela inabadilika katika rushwa.
Ndio.
So mzee kasema, mimi sitaki watoto wangu walewe katika environment hivyo. Ndio hii ndio zilikuwa tatizo mawili. Amesema bora waende nje na wasome, lakini asili ilikuwa elimu ya ndugu wangu Asanei marehemu alikuwa bubu.
Sawa sawa kabisa mzee.
Na tumeenda tumesafiri, tumeacha Tanzania tarehe ya 25 mwezi wa Januari mwaka 1971 nakumbuka mimi, na ilikuwa sad moment kweli, lakini nilifikiri mimi naacha nchi yangu, unajua, na wananchi wangu, na siwezi kusahau.
Na wakati tulipoacha Tanzania ilikuwa ile siku ya January 25 mwezi wa 1971, tumeenda katika meli ya Karanja, SS Karanja. Tumeondoka Dar es Salaam, tumefika Mombasa. Tunapofika Mombasa, tumepata habari Milton Obote kapinduliwa na Idi Amin.
Ndio.
Mambo ya mashiriki ya Afrika zimebadilika. Na tulikuwa
Sawa Jawadi, labda
siku 2 kule Mombasa, alafu tumerejea huko Pakistan. Nilikuwa Pakistani, nimesoma pale katika shule ya Katolika. Unajua nchi ya Waislamu, lakini shule ya Katolika. Nimemaliza form 4 yangu, nilikuwa O levels Cambridge, alafu ndio nimemaliza A levels pale pia katika Karachi Grammar School, ilikuwa school ya Protestant Evangelical pale. So katika nchi ya Kiislamu nimepata elimu na Wakristo.
Ndio.
Hii ndio moja ya dunia yetu.
Sawa sawa kabisa. Unaonaje safari yako ya kutoka hapo Tanzania hadi Pakistan? Ilikuwa safari ambayo ni ngumu sana. Na je, mapokezi yako pale Pakistan, hili ni swala la nyongeza Bwana Jawadi, yalikuwaje na nchi yake uliionaje Pakistan?
Unajua ilikuwa ngumu sana. Unajua maisha ya Pakistan ni ngumu sana. Maisha ya Tanzania ilikuwa nzuri. Unajua mimi nimezaliwa Songea, lakini nimewahi kuishi hapa pake Lindi. Lindi, mji wa Lindi ilikuwa peponi. Unajua tulikuwa paradise on earth, heaven on earth tunavyosema katika Kiingereza.
Ndio.
Unajua watu walikuwa wazuri, shule tulinao, alafu hospitali pia ilikuwepo, bahari nzuri sana. Watu wana upendo na wanashirikiana vizuri. Tulikuwa na the background mbalimbali, Wakristo, Waislamu, wa Baniani, hivyo Hindu, na tulisoma pamoja, tunaendelea vizuri. Tulipokuwa Pakistani, maisha yamekuwa magumu. Kwanza mzee amepata shida sana kufanya biashara kule, yani competition ilikuwa sana, alafu watu hawakuwa waaminifu kama tulinavyo huko Tanzania wakati ule. Kapoteza mali yote katika biashara takriban. Lakini ndio maisha yalikuwa ngumu. Lakini baada ya kusoma pale nimemaliza A level, ndugu yangu kakangu mkubwa alikuwepo Ulaya. Unajua, na hii nikueleze kitu kingine.
Ndio.
Mzee alipoacha Tanzania mwaka wa 1971, pia baada ya miezi chache, yeye alikuwa ana tatizo ya sikio, hawezi kusikia vizuri. Sasa kaenda huko Ulaya kufanya operation ya sikio.
Nchi gani hiyo?
England.
Yes.
Okay, Ulaya. Na pale alifikiri hebu tuwalete familia yangu hapa Ulaya au tuweke Pakistan. Na yeye alikuwa Muislamu na babu wangu pia alikuwa Muislamu sana, na kaona kama watoto wakifika hapa Ulaya, Uingereza, right, hata hawatapata ile environment ya Waislamu, labda wataharibika, watasahau asili wao. Ndio kachagua tuishi pale Pakistan. Sasa nimeishi Pakistan toka mwaka 1971 mpaka 1976. Mimi nilipenda nije hapa Amerikani, lakini uwezo sijapata pale. Lakini kakangu alipokuwa yule Ulaya, Uingereza, kaniambia njoo hapa bana tusome. Ndio mwaka elfu moja mia, na nimepata results zangu ilikuwa nzuri sana. Nimepata result katika A level ilikuwa best result katika nchi yote ya Pakistan mwaka ule, alhamdulillah. Na nimepata hivyo maanake kakangu alikuwa anipelekea vitabu toka Ulaya, Uingereza.
Ndio.
Walimu wa Pakistan hawakuwa zuri bora kuliko walimu wa Tanzania. Mimi nilikuwa napenda walimu wa Tanzania bora kuliko walimu nilipata Pakistan kwa kweli.
Ndio.
Ha? Lakini vitabu walinipeleka toka Uingereza nimenifaidika sana. So mwaka 1976 mwezi wa Oktoba nimeacha Pakistan, nime rejea huko Uingereza. Ile pia ndege yangu iliharibika huko Jerumani. Siku 2 nimekaa Jerumani. Ile mambo mengine tuache tu pembeni kidogo.
Sawa. Labda Bwana Jawadi, umetueleza hapo Kuhusu safari ya kutoka Tanzania, sababu gani zimekufanyisha ufike Pakistan. Labda nitagusia kidogo tu suala la maisha yako ya kutoka Pakistan kufika nchini Uingereza. Ni kitu gani ambacho baada ya kufika pale Uingereza, natumainia uliendelea na masomo yako hapo nchini Uingereza. Fani gani ya masomo ambayo watazamaji leo watataka kuelewa?
Unajua wakati ule
Jawadi, kitu gani kilichompeleka Uingereza zaidi na mafanikio yake gani makubwa hapo Uingereza?
Si wakati ule mimi sijapata fikra nzuri ya kuendelea. Mimi nilitaka niendelee katika masomo ya electronics au katika nuclear engineering.
Ndio.
Ndio nilipokuwa na apply nuclear engineering huko Amerikani, walikuwa wananikataa admission, na mimi nilikuwa mdogo, nilikuwa napenda mambo za nuclear, lakini hao mimi sijua mambo hizi magumu hayo nuclear hawataki toka kama Waislamu hivyo ndio wanamkataa, wamekataa. Lakini kakangu alipofika pale Pakistan mwaka wa 1976 kaniambia, hebu angalia computer science hiyo, computer engineering. Mimi si programming ni nini, hata sijui programming ni nini, lakini na nilichelewa katika 1976 nilichelewa ku application yangu ya university ya Uingereza, ndio nimekubali nipate admission katika Teesside Polytechnic pale Middlesbrough.
Nchini Uingereza.
Uingereza.
Yes.
Na nilipofika mwezi wa Oktoba na tulipoenda huko katika ndege ya PIA wakati ule
Pakistan Airline.
Pakistan International Airlines, tumefika Frankfurt, ndege ikaharibika.
Ndio.
Na mimi mtoto sijaacha Tanzania, sijasafiri peke yangu mara ya kwanza, unajua katika nchi ilikuwa strange sana.
Ndio.
Baada ya siku 2 hivyo ndege wakarekebisha, nimefika Ulaya, Uingereza pale na kaka kanipokea. Sasa wewe unaona maisha gani ya Uingereza? Na kiombe kitu kimoja, unajua nilifikiri ilikuwa Jumamosi wa mwezi wa Oktoba baada ya tarehe 6 hivyo kaka nikanichukua kule Victoria Station na pale walikuwa wanatangaza basi hii inaenda pale pale pale. Sasa Waingereza wanasema accent yao sifahamu mimi. Sasa namwambia huyu hii basi hiyo inaenda Middlesbrough. Kanijibu, did I say Middlesbrough? Sasa alikuwa rude sana wale, mara alikuwa anaona ukabaila pale.
Ndio.
Na nakumbuka mwaka 1985 nilipofika Marekani, Mwingereza mmoja kaja huko na New Jersey nilipokuwa naishi pale, kaniambia mimi nilienda Pakistan, nilikuwa nakimbia huko, nalienda Empress Market Saddar Karachi, na kila mtu alikaniuliza, je, hebu nikusaidie, hebu nikusaidie, unataka wewe uende wapi? Mimi nimweleza hii ndio tofauti hii culture yenu na culture yetu. Sisi tunasaidia binadamu, nyinyi mnamwonea binadamu hivi. Kazi yake ilikuwa ni kunieleza niende wapi, lakini nilipouliza kaniambia nimesema Middlesbrough, na hapa mtu wako sio kazi yao, lakini wanataka kukusaidia. Unajua maendeleo ya dunia itakuwa bora sana watu kama sisi wa Tanzania na wengine wanayo moyo wa ubinadamu tuje kuendesha dunia na dunia, hali ya dunia itaboresha.
Ndio sasa.
Tunaelewana vizuri? Kiswahili yangu sio nzuri makawadi mengine, unajua.
Unaeleweka vizuri Bwana Jawadi, Kiswahili chako kizuri bado kinaeleweka vizuri, unasikika na watazamaji wanakusikia vizuri. Labda tutoke hapo tu, labda tueleze kidogo. Najua kwamba safari yako ya kutoka Uingereza ilikuleta nchini Marekani. Pale Uingereza.
Ngoja nikwambie kitu kingine kabla tuende pale. Sasa unajua computer programming wakati ule ilikuwa ipo nini? Mimi sijajibu uliniuliza. Wakati ule wa 1976 nilipoanza masomo huko Uingereza, microprocessor ndio ilikuwa inaanza, microprocessor revolution. Unajua wakati ule computer kama hii nayemshika mkononi hiyo ya phone hiyo, right? Hii inachukua mamilioni, right? Na inatakiwa iwe na nyumba kubwa sana, Air conditioning, humidifier, kila kitu.
Kubwa sana.
Lakini revolution ya microprocessor, mapinduzi ya microprocessor ilikuwa inaanza. Ndio wakati ule mimi Nimeanza masomo yangu na nilikwambia mimi nimechelewa kufanya application, nimeenda Teesside. Nilipoenda Teesside pale nimepata admission, nimefanya alhamdulillah mzuri sana, masomo limeendea vizuri, lakini moyo wangu unasema, lazima mimi niende university bwana, na niwe ni karibu na kakangu, maki ile Middlesbrough ilikuwa mbali kidogo, na kama nikiwa ni karibu na kaka, gharama ilikuwa kidogo, tunakaa pamoja, right, tuna save money hivyo.
Ndio.
Sasa nilienda katika university pale Teesside, the City University London, na lecturer kule moja kanikubali admission, mwingine kanikataa, lakini wamenikubali. So nimemaliza masomo England mwaka 1979, na baada ya kumaliza yule lecturer alikuwa ananikataa kaniambia, njoo fanya kazi hapa, maana mimi bado nimefaulu katika division moja, division one.
Ndio.
Mimi nimemkataa, mimi lazima niendelee katika industry, nataka industry experience. So hiyo ilikuwa mwaka wa 1979, lakini nilipata first class honors, lakini kupata kazi ngumu, right? Maanake sijapata ruhusa kufanya kazi Uingereza,
Sasa.
right? Permit, work permit haikuwepo, na alikuwa jamaa moja kaniweka katika kampuni ya GEC Computers na wamenipa mshahara mzuri, nimeanza pale, alafu baada ya muda kidogo work permit nimekuwa, alafu nimekuwa raia wa Uingereza na mwaka 1982 ndio nimerudi Tanzania, nimeoa mke wangu wakati ule, lakini kabla yake katika 1978 kakangu karudi Tanzania kuoa, na baada ya siku 6 harusi yake, baada ya siku 6 ndugu yangu mdogo yule Hassanei alikuwa bubu, kafariki huko Kunduchi. Ameenda kuoga katika swimming pool pale, lakini kafariki. So ilikuwa very sad occasion pale, na baba na mama wamesikitika sana, wote sisi tumesikitika sana. Hii ndio ilikuwa very big setback for us.
Sawa Jawad, pole sana kwa hilo. Labda tukiendelea tu watazamaji wetu na Mr. Jawad hapa, labda tueleze baada ya masomo yako nchini Uingereza hapa natoka sasa kutoka Uingereza na safari yako ya kuja nchini Marekani, kitu gani ambacho kilikufanya uje kutafuta maisha nchini Marekani?
Hii swali nzuri sana na hii itakuwa muhimu kweli kwa wote wanaonisikilia leo, sikiza today. Unajua, katika mwaka wa 1984 mzee sasa kasharudi, maana mdogo wangu kafariki, swala ya kuwa katika Pakistani imeondoka, so karudi mzee, karudi mwaka 1978 karudi Tanzania. Alikuwa anafanya mambo ya guest house pale Kariakoo, okay? Na lakini amefanya kazi, ameona sasa mimi ni stafu mwaka 1978, 88 kanipigia simu, sasa hela umebakiza? Mimi tunapata hela tunaukula, alafu tunaendelea maisha, hamna kubaki hapa. Sio nzuri bana. Sasa mimi nataka staafu, wewe unisupport pale. Na wakati ule nilikuwa nafanya kazi nzuri, right? Na lakini tulipata competition
Umefanya kazi vizuri hapo nchini Uingereza.
Uingereza.
Yes. Kampuni gani hiyo?
Na tulikuwa tunapata competition sana kampuni za Amerikani, right? Na hatuwezi kuwa faulu, wale walikuwa wanapiga sana. Lakini wakati ule kampuni moja AT&T Bell Labs kaja kule Uingereza na wani offer kazi kwa Unix Consultant of Europe. Wameinterview watu 20 na katika 20 wamerudisha kwa tatu, na mimi nimechaguliwa na mshahara wangu ime double pale, alafu unanipa gari ya BMW, health plan, kila kitu.
Sasa.
Lakini mzee kasema, mimi nataka wewe uje Amerikani. So kwa nini? So, come breathe fresh air of hope in America. Na mimi sema, mzee babu, mimi naye watoto wawili sasa, nayo nyumba, nayo gari, nayo washing machine, kila kitu ipo hapa. Njoo basi tuanze tena. So ndimi tarehe ya 13 mwezi wa Septemba mwaka 1985 Ndio nimeland pale John F. Kennedy Airport, New York. Nimepata kazi ingine kwa company ilikuwa IGS Computers na ilikuwa na contractor kwa AT&T Bell Labs. Ndio tumefika Amerikani. Sasa hapa lesson muhimu ni nini? Unajua, nilikuwa na tamaa, kama usifuate tamaa, right? Hudumia watu, na watu muhimu sana katika maisha yako ni wazee wako, baba na mama. Nimesikia mwelezo wa mzee wangu Joe Amerikani, na nimefaulu. Hii ndio lesson muhimu.
Mzee alikupa ushauri wa kuondoka Uingereza kwenda Marekani. Mzee wakati huo alikuwa yuko Tanzania, ni sawa kabisa?
Alikuwa Tanzania, lakini alikuwa na staff, ameshafika Amerikani na alitaka mimi nije hapa nimwangalie.
Oh, mzee aliishi hapa Marekani vile vile.
No, alikuwepo kwanza Tanzania, lakini alitaka yeye mwenyewe alitaka aje hapa Amerikani kustafu Amerikani, right? Na alinipa shauri mimi nifike hapa nianze maisha hapa na msupport yeye pia. Lakini baada ya miezi 10 nilipofika Amerikani, yeye kaondoka akarudi Uingereza kwa kakangu mwingine. Nikamwambia, mzee, kwa nini umefanya hivyo? Mimi nimeshaondoa nyumba, gari. Basi kule jamii, mambo za jamii kule ilikuwa bora kuliko hapa Amerikani wakati ule. Mimi nilikuwa naishi pale New Jersey na watu wa Tanzania walikuwa wachache sana. Yeye alipenda awe na watu wanaotoka kule Tanzania hivyo.
Labda Bwana Jawadi, safari yako ni ndefu sana kama ulivyotueleza na watazamaji wamekusikia hapa. Baada ya kupata kazi hapa nchini Marekani, umeanzia na hiyo kampuni ya uliyoitaja na tumeelewa baadaye ulifanikiwa kupata kazi katika kampuni ya Microsoft.
Sasa nikueleze imekuwaje.
Labda umaarufu wako na utambulisho wako mkubwa kwa Watanzania walio wengi, hata mimi mwenyewe binafsi nimekujua Microsoft.
Sawa.
Watazamaji wa leo Watanzania watakusikiliza duniani kote. Tupe safari ya kufika Microsoft baada ya kutoka kampuni hiyo ya awali hapo New Jersey. Nini kilichokufanya baadaye ukafika katika kampuni ya Microsoft?
Unajua, mimi Mungu amenibariki, tumenunua nyumba wa 1987 na mbele yangu jirani wangu alikuwa mtu anatoka Jamaica, jina lake ni Winston na mke wake John. Mpaka leo tuko rafiki sasa. Na yule kila Jumamosi, na yule alikuwa mtu mweusi kama wengi wa Tanzania, okay? Alikuwa rafiki wangu yule. Kila Jumamosi alikuwa anaenda library ya Rutgers University. Ni mimi nimuuliza, kwa nini wewe unaenda kila Jumamosi? Sasa mimi naenda pale na nasoma newspapers hiyo, alafu napeleka resume kwa kampuni mbalimbali nipate kazi bora. Mimi nafikiri sio mbaya, mimi pia nifanye hivyo hivyo tu. Na kule AT&T nilikuwa nipata mshahara mzuri, sio mbaya, nilikuwa nabakiza fedha pia kila wakati. Sasa kila mwaka mimi ni pia nimeenda kule, nimepeleka resume kwa Sun Microsystems na kwa Mascom pale na kwa Amdol, na imeona katika newspaper ilikuwa Microsoft. I said, nipeleke resume pale pia tu. Sasa mwaka wa 1989 mwezi wa February nimepata interview kwanza Amdol wameni offer employment pale, alafu Microsoft kaniita pale mwezi wa February. Nimefika hapa interview na wameniuliza maswala mpaka saa 9, saa 9 interview toka asubuhi saa 2 mpaka jioni saa 12. Alafu kaniambia sasa tunataka wewe urudi. Mimi nirudi kwa nini? Sasa nyinyi mnisikia masaa 9 tumezungumza, wenyewe hamfanyi decision. Ya, mimi siji. Tunataka wewe upate offer tatu na manager watatu hawapo hapa, tunataka urudi wazungumza naye. Sababu lazima murushe mke wangu pia aone mazingira hapa. Na katikati nilipata interview ya Sun Microsystems, na yule jamaa yule alikuwa Sun Microsystems alikuwa ni offer kazi ya Uingereza kabla nimefika Marekani. Right? Sasa kaniuliza wewe, je, utakubali kufanya kazi hapa? Mara ya miaka 4 kabla umekataa. Basi sasa tupo hapa Marekani, mimi nilitaka kufika Marekani, itakuwa kama Mungu akipenda, lakini nimemuuliza swala hiyo.
Nilijua nini nitarudi pale Microsoft, lazima Microsoft kanarusha tena gharama yao. Nimwambie nini mimi siwezi kufika Microsoft. So nimuuliza Sun Microsystem, hebu niambie kwa nini mimi siendi Microsoft? Sasa bana wale watu pumbavu pale wafanye kazi ovyo ovyo, wanayo ile court case na IBM court case, DOJ court case. I say nzuri, nimepata mashauri nzuri, lakini nilivyoona mimi yeye alikuwa hana habari safi. Niliporudi katika interview ya Microsoft mara ya pili, nimewauliza, je, kwa nini mimi siendi pale Sun Microsystems? Sasa sisi ndo tunajenga Windows, tunataka kujenga software itatumiwa na watu wote duniani, right? Katika kila desk, kila office, kila nyumba, na watu walikuwa hodari, makini na wana ile enthusiasm sana.
Ndio.
Basi mimi ni offer ya mshahara ilikuwa ndogo kuliko huko Sun Microsystems California. Alafu hapa pia mvua inanyesha, unajua Seattle kila wakati iko ni mvua hapa kama Uingereza. Lakini mimi nimechagua watu makini, kufanya kazi ya watu makini. Nimefikiria kama nikiwa na mazingira bora, ni mimi pia nitaendelea vizuri. So lazima hiyo lesson ya pili, lazima wewe ufanye kazi na watu unaoshiriki nao wawe makini na wanafanya juhudi sana, wana imani kwa binafsi, imani kwa Mwenyezi Mungu na imani kwa binadamu mwenzako.
Sawa Bwana Jawad, labda hapo hapo tu kwa kuangalia ufanyaji wako wa kazi wa Microsoft, na tunajivunia sana Bwana Jawad kuwa na mtu kama wewe ambaye umetoka Tanzania, ulifika nafasi kubwa sana pale. Hebu waeleze watazamaji, hili ni swala nakupa la nyongeza kidogo, nafasi yako ambayo mimi ninaikumbuka Microsoft, ulikuwa ni Vice President of Networking and Marketing.
Alhamdulillah. No, marketing, networking technology.
Networking and Marketing. Naikumbuka vizuri, nakuja pale Building 41.
Building 40, building 40, room number 3274.
Building 40. Sasa kabisa ndio tulipoanzisha uhusiano, kanitambua kama mimi ni Mtanzania mwenzako.
Tulikuwa tunaonana saa 4 ya saa 5 ya usiku.
Sasa emu wape uzoefu wako wa kufanya kazi kwenye Microsoft, kampuni kubwa kama hii, na natumainia watazamaji leo watataka kumwelewa Jawadi alifanya nini kwenye Microsoft na kitu gani kilichomfikisha mpaka akawa vice president of nafasi hiyo. Tukitoka hapa tutaelekea na masuala mengine.
Yeah, unajua mimi nimeanza kazi pale Microsoft tarehe ya 31 mwezi wa Mei, mwezi wa tano na mwaka wa 1989. Na wakati ule Microsoft ilikuwa inajuliwa na MS-DOS. Okay? Na walianza kazi kutengeneza operating system ilikuwa inaitwa OS2, right? Lakini OS2 ilikuwa successful sana. Walikuwa wanatengeneza. Mimi nimeanza kazi katika group ilikuwa inaitwa LAN Manager, na the project ya kwanza ilikuwa inaitwa Remote Access Service. Unajua unatumia modem ile, alafu ina weka simu pale, alafu una connect katika computer mbali.
Tunakumbuka wakati huo tunatumia ile system ya modem ambayo inatumia simu kwa ajili ya technology. Nakumbuka vizuri bwana Jawadi. Eleze kidogo hapa uzoefu.
Pale ndio nimeanza kazi yangu ya kwanza. Okay, Remote Access Service for LAN Manager. Okay? Na nimemwambia wenzangu walikuwa wanafanya kazi chini yangu. Mimi nilikuwa wakati ule nilikuwa na watu wawili watatu wanafanya kazi kwangu. Yani mimi nilikuwa manager lead, project lead, na wale walikuwa wananisaidia. Nimemwambia mimi siku moja sisi tutafanya kazi na juhudi sana na tutaendelea vizuri, tutakuwa division muhimu katika kampuni yetu hiyo. Ndio tumeanza pale. Sasa baada yake tumeanza, baada ya kumaliza LAN Manager ilikuwa sio successful sana, lakini tumeendelea kutengeneza Windows NT, Windows NT. Na tumefanya Windows NT, tumemaliza ile project katika mwaka wa 1993 mwezi wa Mei. Tulipomaliza, dunia ikasema nice try, next time, not today.
Nakumbuka hiyo.
Kwa nini?
Wamesema hivyo maanake ilikuwa inataka memory nyingi sana, ilikuwa slow, sio nzuri hivyo, lakini sisi hatujakata moyo bado, tunaendelea tu. Tumetengeneza Windows NT 3.1, 3.5, 3.51, Windows NT 4.0, Windows 2000. Na nilipoacha kazi mwaka 2009, bilioni 1 watu walikuwa wanatumia Windows yetu. Yani unajua katika Waislamu tunasema wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr.
Haki.
Unafanya kazi ya ukweli na unafanya kazi na subura na Unajitahidi, right?
Na bidii.
Unafanya kazi basi. Mwenyezi Mungu watu ametubariki, tumefanya kazi. Unajua mwaka wa 1996 hivyo mzee wangu kafika Marekani kututizama majukuu na hivyo, na sisi tulienda pamoja huko Las Vegas. Tumeenda katika Hoover Dam. I don't know, sijui umewahi kufika Hoover Dam. Hoover Dam ndiko Hoover Dam kubwa sana, wanatengeneza umeme pale.
Ya, nimefika Las Vegas lakini sikufika katika Hoover Dam. Nimefika Las Vegas.
Yeah, Hoover Dam ilikuwa project wa 1920 30 hivyo, na wamebadilisha ile njia ya mto wa Colorado, wamebadilisha kwa ile imekuwa njia ya maendeleo. Wametengeneza ile power plant na under budget, under cost na kila kitu. Tulipomaliza ile, mimi nilikuwa naona ile Hoover Dam, nimesema manja, nimeshangaa bana, hao watu wamefanya kazi namna gani, right? Maana hayupo mtu mmoja ametengeneza ile dam, walikuwa watu wengi, right? Na ile imefaidika jamii wote duniani, haswa California na Arizona, kila pale. Nafikiri mimi kama mimi nimefanya kazi Hoover Dam, nitamshukuru Mungu amenipa nafasi kufanya kazi katika hiyo dam. Ndio niliporudi Microsoft pale, wakati nilikuwa na hire people, namweka no, interview watu, nilikuwa nawaambia watu, "Mimi ninataka wewe ufikiri maisha yako, bado unayo pumzi moja tu, alafu moyo inatoka, right, roho inatoka. Je, wewe maisha yako utaangalia, utafikiria nini, right? Fedha utabakiza nyumbani hapa, watu wengine watatumia, right? Na relationship ya watu, watu wanaona relationship kwa mimi nataka wewe ufikiri umetengeneza electronic Hoover Dam ya imeendelea maendeleo ya maisha." Ndio watu wamekuja katika group yangu, na group yangu toka employee 2 or 3 tulikuwa na employee 300 400 hivyo katika networking, alafu katika device technologies walikuwa about 1,000 employee. Ndio tumetengeneza Windows NT 3.1, 3.5, NT 4.0, Windows 2000, Windows XP, Windows Vista, Windows 7.
Kwa hiyo Bwana Jawadi, unaweza kunieleza kwamba umeparticipate katika nafasi yako ya uongozi kama ni mtu wa technology, technology expert, umeshiriki katika utengenezaji wa window nyingi sana za Microsoft, kuanzia hiyo window NT ambayo imekuwa, nakumbuka window NT ilikuwa mpaka 0.5, ikaja window XP, ikaja window Vista, alafu tukaenda katika window 10, alafu tukaja na window 11. Nafikiri umeondoka nafasi yako ni 2009, uliacha kazi rasmi. Wewe mwenyewe binafsi, nataka tuende katika maeneo mengine sasa hapa, unajivunia kitu gani kikubwa ulichokiwacha pale Microsoft ambacho leo unasema kwamba Jawad Khaki anakumbukwa kwa yale aliyoyafanya kama Jawad Khaki kwa nafasi yako?
Kama unatumia Windows, technology ya software katika Windows inayo connect inayounganisha na mtandao, networking, ndio tumetengeneza sisi. Kama mkichukua Wi-Fi, mimi nilikuwa ndio moja katika industry ya Wi-Fi, tumeanzisha ile Wi-Fi Alliance. Right? Nakumbuka mimi nimesafiri toka Seattle mpaka Rome kunywa kikombe moja ya coffee na nimerudi siku ya pili kuanzisha Wi-Fi Alliance. Kama unatumia VPNs, ndio VPNs nimeanzisha mimi, ili kwa idea yangu hiyo, right?
Ndani ya Microsoft.
Ndani ya Microsoft na networking technologies in general. Okay?
Ni idea yako wewe mwenyewe binafsi katika Microsoft.
Mimi na wenzangu, I mean, mtu mmoja hawezi kufanya kitu, right?
Sasa.
Okay, watu wanasema mimi, hayupo mtu mmoja.
Sasa kabisa.
Tunafanya kazi pamoja, tunashirikiana.
Sasa, sasa hapo Bwana Jawadi, Hapo ndo bwana nilikuwa nataka Watanzania wasikie kwamba kitu gani ambacho umekiacha Microsoft, na leo wamejua katika mazungumzo yetu kwamba katika watu walioshiriki kutengeneza VPN ndani ya Microsoft mmoja ni wewe.
Na unajua lazima tufuate namna gani tumefika hapa. Unajua mwaka 1991 tumemaliza ile remote access service, right? Watu wa sales na marketing wamenipeleka huko Ulaya, tumeenda Holland, right? Kuzungumza na wateja. Je, nyinyi munaweza kutumia ile software yetu au sio? Sasa yule mtu mmoja katika ABN AMRO Bank akasema, mimi napenda sana software yako, lakini mimi nimefurahi, lakini siwezi kutumia. Mimi nimeshangaa, anapenda lakini hawezi kutumia. Kwa nini? Nimemuuliza. Kasema wewe unatumia ile asynchronous modems, sisi tunatumia synchronous modems, tunatumia SNA networks hivyo. So mimi nimekata moyo kidogo, lakini ninaporudi nyumbani niwaambia colleagues wangu, I say anapenda software lakini hawezi kutumia. Sisi lazima turekebishe hiyo mpaka aweze kutumia software yetu. So tumetengeneza RAS over SNA. Sasa baadaye tumeendelea na Windows NT 3.1. Tumefanya NT 3.1 pale, nilikuwa ninaona sio nzuri vitu vitatu. Kwanza gharama sana ya modems. Tulikuwa tunaunganisha modem individually na kompyuta ile. Alafu chingine inayoharibu mazingira, iko wastage. Alafu ya tatu akili, kama lazima tuweze kufanya bora. So nimemwambia tumeanzisha ile consortium moja ya 3Com na US Robotics na Cisco na TCI Telematics na wengine. Tumeanzisha standard hiyo hiyo ilikuwa PPTP, point to point tunneling protocol. Right?
Sasa
Hivyo anzisha, nilitaka iwe device moja na server, ilikuwa cable moja na mazingira iwe safi kabisa. Alafu tulikuwa tunazungumza na watu wa AT&T. Sasa nini sisi nini nataka wewe tumia Windows NT katika ile remote access pale. Kaniambia hatuwezi sisi, tunapenda lakini hatuwezi. Make sisi tunamaliza phone line yetu hapo locally, sio remote long distance. Ndio pale tumeanzisha protocol development. Hii ndio imekuanzisha VPN on the client desktop. Sasa Lesson ndio nini hapa?
Asante sana.
Lesson lazima kama wewe mhandisi au innovator, lazima wewe kaa naye na wateja, sikiliza nao, right? Na jifahamishe kwa nini hawawezi kutumia umeshotengeneza au kitu gani umeshotengeneza wanapenda uzaidishe, right? So unapofanya utafiti lazima ufanye utafiti katika shida zao,
Sawa sawa bwana Jawad.
Right? Listen to customers and meet the customer, understand the customer needs and innovate for the customers.
Absolutely. Absolutely. Labda tuje katika suala la mwisho kabla hatujaingia katika maeneo mengine ambayo nimeyapanga katika mazungumzo yetu ya leo. Unajihisi nini maoni yako ya kufanya kazi pamoja na mwanzilishi wa Microsoft ambaye ni Bill Gates? Natumaini ulipata nafasi ya kuwa naye pamoja, na leo watazamaji hapa na Watanzania watasema ah, Bwana Mohamed Jawad amepata kufanya kazi na Bill Gates katika nafasi yake ya kuwa vice president wa Microsoft. Hebu waeleze watazamaji, ulijihisi nini wewe mwenyewe binafsi kuwa pamoja naye katika utendaji wa shughuli zote na maendeleo ya Microsoft?
Bora, Mwenyezi Mungu anatupa neema mengi sana, na neema mkubwa ni binadamu mwenzako, right? So sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametupa binadamu kama ule Bill, anayo akili nzuri, alafu anayo moyo nzuri pia, amefaidika watu wetu wengi duniani katika kazi aliyofanya katika teknolojia na pia ubinadamu tu. Na hayupo mtu yuko perfect, kila mtu, kila binadamu anayo shida zake na faudi zake pia, right? Lakini yeye alikuwa mtu anafanya kazi vizuri, alafu anawapa watu nafasi ku boresha fikra zao na kufaidika kwa juhudi zao pia, right?
Ndio tumefaidika na Bill na mimi meneja wangu haikuwepo Bill. Bill alikuwa top of the company, lakini walikuwa wengine katikati, lakini mimi nilikuwa VP moja katika kampuni ya Microsoft. Wakati ule ilikuwa VP ya 100 katika dunia. Right? Mimi nilipoanza Microsoft watu walikuwa 3,000. Nilipomaliza pale walikuwa 200,000 takriban. So company imeendelea vizuri katika miaka 20 nilipokuwepo pale, right? Na basi nimefaidika kufanya kazi na watu wengi. Bill alikuwa mmoja tu. Kampuni haijengwi na mtu mmoja, kampuni inajengwa na watu wengi, na watu wengi walikuwa taalamu katika ile field yao, right? Na katika, unajua, niko hapa niko chini kidogo fikra kimoja, right? Kama ukinisahau, right? Na kila mtu ataendelea katika dunia, right? Tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, right? Tunatoka Mwenyezi Mungu, tunamrudi Mwenyezi Mungu. Ukisahau, lazima watu wakumbuke maneno matatu. Ngapi? Maneno matatu. Ya kwanza ni imani, imani kwa Mwenyezi Mungu. Yeye anatawala duniani, hayupo mtu yoyote, haipo kanuni Mwenyezi Mungu. Kanuni ya duniani katika mkono wa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu ukasema katika Quran, lakad khalakna al-insana fi ahsani takwim, ametengeneza binadamu anaweza kufika mbali, right? So imani ya pili lazima uwe na imani binafsi, Mwenyezi Mungu amekutengeneza vizuri, right? Ya tatu imani ni binadamu mwenzako, yeye pia lakad khalakna linsana fi ahsani takwim. Sasa ukiweka imani na Mwenyezi Mungu na binafsi na binadamu mwenzako, muujiza zinafanyika, lakini muujiza haifanyiki. Neno la pili, jitihada.
Asante sana.
Jana imeshapita, kesho sijui tutafika hatufiki, lakini tunao leo. Lazima leo tufanye juhudi tu, jitihada zote tutoe leo, right?
Ndio.
Ya kwanza imani, ya pili jitihada, ya tatu jitihada. Kwa nini? Kuuboresha ubinadamu. Sasa ukisahau nani ilikuwa Jawadi, nivyo nikumbuke imani, jitihada, ubinadamu, na hii ufundisho wa Qur'an.
Sawa Bwana Jawadi. Nashukuru Bwana Jawadi kwa hilo. Labda tutoke hapo kidogo, umetueleza hayo tumeyasikia, na watazamaji leo watafurahi sana kusikia haya ambayo umeyaeleza katika kipindi chetu. Labda nije kwenye eneo jengine ambalo hili nitapenda kujua kutoka kwako. Wewe mzaliwa wa Tanzania, na hilo huwezi ukasema kwamba unalikwepa, mzaliwa wa Ruvuma, kusini ya Tanzania. Katika kuishi kwako hapa nchini Marekani, unaonaje Watanzania walioko hapa nchini Marekani binafsi, katika ukazi wako na miaka uliokaa, maendeleo yao, wapi wamefikia? Nini maoni ya Watanzania ukikompea Watanzania ambao wanaishi hapa na mataifa mengine, wapi tumeendelea na wapi tumerudi nyuma kama Watanzania? Tuna masuala mengine matatu yamebakia ya mwisho katika kipindi chetu, lakini naomba na hili ulichangie kidogo. Nini msimamo wako kwa Watanzania?
Unajua, Watanzania wamebarikiwa sana, right, kwa Mwenyezi Mungu. Sisi tumepata nchi nzuri na iko watu wazuri sana, wana rehema, wana upendo, hamna vita na hamna ukorofi pale Tanzania. Mwaka jana zimekuwa sijui nini kidogo likituanza pale. Tunayo watu wana upendo kwa ubinadamu. Hii ndio muhimu wa Tanzania. Watanzania wote hawajapata nafasi ku elimu nzuri. Ni standard ya elimu wakati nilipokuwa mimi Tanzania mwaka 1960 hivyo ilikuwa bora kuliko leo, right? So wengi wanapotoka Tanzania wanafika hapa Amerikani, sijui wamepata ile nafasi ya elimu nzuri, right? Hii ndio lazima. Alafu wengi, mzee wangu kaacha Tanzania, hataka sisi hatuharibiwe na kalika rushwa na ile mambo korofi korofi hivyo, unajua. So lazima tuache ile mambo. Mwenyezi Mungu atambariki kila binadamu kama anatoa jitihada.
right? Na anayo imani na anayeangalia ubinadamu. So hasa Tanzania nimeona wengi wanahudumia watu wengi. Mimi nilikuwa hudumia katika kampuni ya Microsoft. Wengine Watanzania wengi wanahudumia katika hospitali, wako ma radiologist kama Dr. Frank Minja pale Atlanta, wengi ako yuke mwingine Shabani Mfundi, wako wengi wa Tanzania wamejielimisha, wako watu intellectuals hivyo. Na hao lazima sisi tuje pamoja na tushirikiane, tufikirie namna gani tunaweza kuungana mikono kufaidisha wananchi wetu nyumbani. Na wewe pia Amini, nimefurahi sana napoona wewe Kidodi Podcast, nimefurahi na nijivunia mimi, huyu mtu mmoja anaenda mahali pazuri, anafahamisha watu, anasema vizuri, ana fikra nzuri. Sasa jivuni yetu ninyi kama nyinyi, right? Lakini wako wengi hawajapata elimu nzuri. Sasa lazima tuweke fikra hapa, namna gani tunaweza, alafu networking. Unajua katika tunapofanya kazi hapa katika nchi ya Marekani, lazima tu network. Unajua sisi tunayo watu wa culture moja, right? Na tunaweza kwa imani, tunajua namna gani tunafikiri. Usibague. Nasikitika sana watu wanaoniona mimi, "Oh, Muhindi sio Mtanzania." Mimi sijakaa India, sijaishi India mimi. Ye mzee babu katoka India, lakini mimi sijawahi kufika India. Mimi Mtanzania. Lugha katika maisha yangu nasema Kiingereza na Kiswahili, right? Sisemi Kihindi, siwezi kuandika Kihindi, right? Kwa nini unani wewe unafikiri mimi Muhindi? Mimi sio Muhindi, mimi Mtanzania, Mwafrika mimi. Labda mama akitumia sabuni kali, ngozi, rangi ya ngozi ikabadilika, right?
Sasa Bwana Jawadi, hapo ndo nilipokuwa nataka kupaelewa zaidi, kwa sababu tusitengeneze matabaka baina ya Watanzania. Kukuita leo hapa kuja kuongea na wewe kutambulisha Utanzania wako, umefikia wapi hapa nchini Marekani. Na hili swala nilokuuliza actually ili kwa sababu wewe umefikia hapo ulipofika na una sababu ya kufika hapo ulipofika mpaka ukachukua nafasi ya kwa vice president wa Microsoft. Tunataka Watanzania wengine katika generation nyingine waweze kufikia level kama hiyo, na kipindi hichi ambacho kipo leo kipo kwa ajili ya Watanzania wote ukiwemo na wewe binafsi ambaye nimekualika hapa. Labda tuje katika suala jingine, Bwana Jawadi, natumainia kwamba katika kumalizia kipindi chetu hapa na suala la baada ya miaka mingi kufanya kazi katika Microsoft uliamua kustaafu kwa hiari na kusema sasa nafasi imefika.
Asante.
Hebu ambie watazamaji kitu gani kilichokupa fursa cha kufungua ya Khaki Foundations ambayo
Okay. So kwa nini swala ya kwanza ni kwa nini nimeacha pale kazi Microsoft?
Kwa nini uliondoka pale Microsoft na baadaye ukafungua Khaki Foundation?
Unajua
Tunataka kumaliza.
No, No, tumeanza Khaki Foundation kabla kuacha Microsoft mimi. Khaki Foundation imeanza mwaka 2003. Tunakwambia. Unajua baada ya maendeleo kule kampuni mambo zimeharibika kidogo. Unajua mambo ya siasa imekuwa zaidi. Alafu nilikuwa mimi nafuatilia ile bureaucracy na siasa, right? So nilikuwa ninazungumza na CEO moja, nimemuuliza, "Hebu nipe shauri kidogo nifanye nini?" Nikasema vizuri, kasema hivyo, wewe unapofanya challenge, kama ukiona una challenge organization, kabla ya challenge mwenyewe, nenda uchallenge mwenyewe, usi challenge organization, right? Wewe CEO wa mwenyewe kwanza kabla ya CEO mtu mwingine, right? Ndio nimepata ushauri nzuri, lakini hapo nimefikiria kidogo, nimefikiria, nimepata fikra hizo. Nimefanya kwanza, binadamu anapozaliwa anajifunza kupata, right? Anajifunza kupata. Baada ya kupata, anapata ili kutumikia, anapata mawazo, anapata mali, kila kitu. Pato hiyo anaipata kutumikia, right? Anakutumikia nani? Kutumikia ubinadamu, right?
Ndio.
Kuboresha ubinadamu. Alafu baada ya kutumikia, ili akupumzike milele, right? Sasa kama ukiona maisha yako, jifunze kupata, pata, upate kutumikiwa, alafu utumikiwe ku, Pumzika milele. Na Waislamu wote sisi tunafikiri tunapumzika huko peponi.
Ndio.
Hii ndio fikra yangu. Sasa mimi nimeona maisha yangu kama mimi nikiwa CEO mwenyewe ni kazi yangu ina fikra yangu itaboreshwa kama nikianza mwenyewe katika mambo mengine. So, tumeanza Uhuru Software vile nimemaliza na tumefuatilia ile Khaki Foundation. Sasa katika Khaki Foundation kitu muhimu tunaangalia vitu vitatu, right? Ya kwanza ni kuingilia kuboresha mazingira zinayotaka iboreshwe, right? Na katika for example, katika nchi ya Tanzania kitu muhimu sana ni elimu, right? Na literacy na numeracy. Kama wewe unaweza kumfundisha mtoto aweze kusoma vizuri na kufanya hesabu vizuri, atafika mbali, right? Difference between me na mwenzangu mwingine, mimi nimepata fursa kusoma vizuri na kufanya hesabu vizuri, mwingine hajapata, right? Hii ndio amerudia nyumbani, right? Sasa hii ndio tunashughulika sana na katika ile mambo yanaendelea kama AI, artificial intelligence na hivyo, kusoma na kuelewa ilikuwa muhimu sana. Kama unaweza kusoma, unapata elimu chochote, unaweza kupata ufanye kazi chochote sasa, right? Iwe mhandisi wa software aweze kuandisha software program bila kujua software engineering, right? So ndio kitu moja sisi tunaingilia wakati sehemu mbalimbali duniani kuboresha hali ya elimu, ku improve literacy na numeracy tunavyosema, yeah, usomaji na uhesabu, hisabati na hivyo. Unajua, nilipokuwa Tanzania mimi jamaa moja nimempata kule sijui Iringa au Mbeya sijui, kaniambia katika gharama ya kikombe moja ya coffee kahawa hapa Starbucks dola 5, 4, 6 hivyo, unamweza kumfundisha mtoto hawezi kusoma vizuri katika wiki 7, right? Sasa mimi sijui investment gani mtu anaweza kufanya, anaweza kuboresha maisha kama hivyo, na anaboresha sio maisha moja, lakini anaboresha nchi nzima. Hii ndio inanishika sana moyoni. Ya pili sisi tunayofanya ndio tuboresha taasisi hapa katika nchi zetu Amerikani. Mimi citizen wa Amerika sasa lazima tujenge hapa pia tulivyojenga pake Tanzania, right? Tujenge hapa pia. Sasa nimeshughulika sana hapa katika Iman Center Kirkland. Mimi nipo nimeanzisha hiyo msikiti pale, ni mimi ni mchungaji wa
Yeah, ni mchungaji, ni mwanzilishi wa Imani Center. Naielewa kabisa hapo kaka.
na kila, Kila wiki tunafanya Jumaa na kila kitu, right? Hii ya pili tunasomesha watoto na tumeanzisha ile kwa watoto wetu, right? Mtoto nilipofika hapa Seattle wakati wa 1989 haipokuwepo madrasa hapa, right? Sisi tumeanza madrasa nyumbani, alafu madrasa imeendelea, tupo Kirkland sasa na watoto wangu wote wameshasoma. Mmoja yupo oncology hapa Stanford University, mwingine yuko New York, mtatu yupo Toronto. So hii ndio ya pili kuboresha, kujenga, kuanzisha na kuboresha taasisi hapo katika nchi tunayo kaa sisi tuko diaspora yetu hapa sawa. Ya tatu ni unajua, wakati maisha inaleta magumu, labda iko tufani au inakuwa earthquake hiyo au iko vita kama Gaza pale, Wapalestini wanauawa mbali mbaya sana, tunawasaidia watu wanaohitaji msaada hivyo. Hii ndio fikra tatu ya Khaki Foundation.
Labda ni sawa kabisa Bwana Jawad, tuko katika hatua ya mwisho ya kumaliza kipindi chetu. Nitakupa swala la nyongeza hapo katika eneo la Khaki Foundations. Kwa upande wa Tanzania hususan wewe umetoka katika teknolojia ya muda mrefu eh? Nini ambacho nahisi kifanyike Tanzania katika uboreshaji wa sekta ya teknolojia katika shule zetu, vyuo vyetu, hata katika maofisi mbalimbali? Nini kifanyike ili tuendane na mabadiliko makubwa ambayo yanatokea duniani hivi sasa? Na Khaki Foundation ina miradi ya aina gani ambayo imefanya nchini Tanzania?
Tumefanya miradi mengi, tumewasaidia watoto yatima huko Songea na huko Kibaha. Tuna support wanafunzi wanatoka Masai kumaliza shule za sekondari pale huko Dar es Salaam. Tunawasaidia wengine wamemaliza shule wanafanya ile katika shule za VETA, vocational training hivyo. So iko mbali mbali, so project miradi mbalimbali tunaosaidia, lakini miradi muhimu sana zaidi ni kuboresha standards ya elimu. Unajua, kama nimefuatilia huko Unguja, Zanzibar, nimeona shule wengi hawana walimu wamequalify properly, right? Tumeshirikiana na taasisi moja huko India, Pratham, wale wametengeneza ile mradi mzuri kuboresha usomaji na hisabati hiyo, right? Literacy na numeracy. Sijui maneno gani unatumia kuelesha vizuri literacy na
Literacy ni umaskini. Illiteracy ni
No, not illiteracy, literacy, usomaji, literacy.
Literacy ni usomaji vizuri.
Usomaji vizuri na hisabati. Numeracy.
Ya hisabati ya.
Right? So lazima sisi Tanzania, kama ukitaka wananchi wa Tanzania waendelee vizuri, unaanza elimu yao kabla wanaenda, kabla iko kwenda shuleni, unawasaidia akina mama chakula nzuri, right? Adabu nzuri. Mtoto anapoenda shuleni anaweza kusoma, anasoma vizuri, anafanya hesabu vizuri, alafu anaweza kufika mbali, right? Na katika mambo za teknolojia, right? Kama unaye foundation ya kusoma vizuri, kufanya hesabu, huwezi kuendelea zaidi, right? Ni lazima. Alafu tuwatengeneze watoto wanaweza kushirikiana. Nimeona watu wanayo uhusudi, right? Hawataki kuwasaidiana, right? Lazima katika udogo wajifunze namna gani tushirikiane, maanake hayupo mtu mmoja anaweza kubadilisha dunia, lakini sisi sote tunaweza tukishirikiana. Na hii tabia haitengenezwi baada ya binadamu anakuwa, inatengenezwa anakuwa mdogo. Mimi msingi yake hiyo imejengwa huko Songea na huko Lindi. Tulipokuwa wadogo sisi tulishirikiana na jamaa zetu, tunaendelea na vizuri. Hii ndio siri ya maisha yangu, namna gani unaweza kuendelea na wenzako, right? Na mimi nasema hivyo maswala, wewe unafikiri, oh, tutengeneze hii na hii. Foundational skills ni muhimu, right? Alafu lazima tu nurture skills ya problem solving, right? Lazima watoto wanapokuwa wajue mazingira zao na shida zao na namna gani wanaweza kuboresha mazingira yao zao, right? Yani wane problem solvers. Unajua siku hizi katika AI technology kila kitu unaweza kupata ufahamishwa. Kama huwezi kusoma uko nyuma, right? Lakini ukisoma unaweza ku Imamu Ali baada ya Mtume Muhammad, Imamu Ali kasema kitu kimoja kizuri sana, kasema funguo ya elimu ni swali.
Funguo ya elimu ni swali.
Swali. Kama ukitaka fungua you know, ile um, um, you know, ukitaka elimu lazima uwe unauliza, curiosity, right? Right. Sasa hii lazima tubadilishe mazingira ya watoto unaolewa, alafu usiwagombeze. Unajua mara nyingi sisi tunawagombeza wadogo. Watoto wadogo lazima wapate moyo, right? Wanakuwa wanapata bravery, right? Wanapata courage, right? Usitumie ile fimbo. Sisi nimepigwa mimi na walimu walipokuwa mdogo, right?
Sawa.
Bila kusu, right? Sasa unajua mimi wanasema bwana Amerika anasema mimi namuuliza bwana Jawad namna gani teknolojia. Mimi nasema sasa watu wanafaidika kwa teknolojia wanapata. Mimi naongelea katika nchi ya milioni 67 hivyo, sijui 70 sasa, I don't know, wengi hawapati fursa.
Kupata usomaji uzuri, hisabati uzuri, right? Ushirikiano, right? Alafu moyo. Hii ndio fundamental issues, right? Na Mwenyezi Mungu kasema, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
Sawa sawa, Bwana Jawadi.
Mwenyezi Mungu habadilishi hali ya jamii mpaka binadamu mwenyewe abadilishi ndani yao, right?
Asante sana kwa hayo maelezo yako bwana. Tunamaliza maliza leo katika kipindi chetu hichi cha leo, Bwana Jawadi, katika mambo mawili ya mwisho kabisa, nataka uyajibu kwa kifupi tu. Unaonaje hali ya taifa letu la Tanzania hivi sasa? Hilo suala la kwanza kabisa, na la suala la pili ambalo nitalipenda ulijibu katika kumalizia, hali ya sasa hapa, labda hili litakuwa ni suala sensitive kulijibu kwako, lakini nitapenda ulijibu.
Mimi naona
Hali ya sasa kwa ujumla hapa nchini Marekani, tuna hali mbili. Tuna hali ya taifa letu la Tanzania kutokana na matukio yaliyotokea mwaka jana. Tunalitarajia nini taifa letu la Tanzania? Na kama wewe ni Mtanzania vile vile bado unakumbuka Ruvuma kule na maeneo mengine, na hali ya sasa nchini Marekani. Na la mwisho ambalo nitapenda ulijibu kwa kifupi tu katika mazungumzo yetu kabla hatujafunga, unawaambia nini Watanzania walioko hapa nchini Marekani ili wawe Watanzania ambao watapeleka mabadiliko makubwa katika taifa lao? Kwa sababu tunaona nchi mbalimbali watu ambao wamehamia nchi hizi wanafanya mabadiliko makubwa tu. Nakumbuka hata wewe ulipokuwa unakwenda China ulikuwa unaitwa profesa katika chuo kimoja kule. Nakukumbusha Bwana Jawadi hilo. Hebu maliza masuala hayo.
Una masuala matatu hapa, Umeniuliza matatu. Ya kwanza ya Tanzania, mimi ninayo fikra nzuri ya Tanzania. Tanzania imebarikiwa na Mwenyezi Mungu, ardhi nzuri, bahari, watu wazuri, right, weather nzuri. So I have great hopes and expectations for Tanzania kama tungefuatilia mambo za elimu tulivyo tumesha zungumza. Na unajua katika population ya Ulaya, Europe na Amerika inapunguka, lakini the population ya Tanzania inazidika. So workforce ya ujao, right, itatoka Afrika, na nafikiri Tanzania itakuwa nchi mbele kuliko zote, na sasa sisi lazima tushirikiane. Swali ya tatu, tushirikiane hapa Amerikani diaspora, kitu gani hapa elimu ya hapa Tanzania, uzuri wa Amerikani tupeleke nyumbani kuboresha maisha kule, right? Alafu ya swali ya pili kwa kifupi, kitu gani ya adabu toka Tanzania tulete hapa Amerikani? Maanake hapa adabu zinaharibika, unajua, mmeona mambo za Minneapolis, binadamu bila kusu wameuawa, alafu watu weusi wanaondolewa hapa, unajua tu, amini wewe, right? So lazima sisi tulete ubinadamu toka Tanzania hapa Amerikani na mambo za maendeleo ya Amerika ya teknolojia hapa toka Amerika na mengine tupeleke nyumbani. Hiyo ufupi.
Asante Bwana Jawadi. Watanzania wamekusikia Bwana Jawadi kwamba tuwe wamoja, tutengeneze ubinadamu, tufikirie taifa letu na tujenge utamaduni wetu. Tanzania ina maendeleo makubwa ambayo yanaweza kupatikana ikiwa Watanzania watakuwa kitu kimoja. Nakubaliana nawe Bwana Jawadi, nakushukuru.
Inshallah. Na unajua usisahau nilivyosema kwa hiyo. Nakushukuru sana umenipa fursa hii kunieleza. Ni mimi nimesema kwa moyo na naomba samahani kama lugha yangu imekuwa sio nzuri, maana nimeacha Tanzania mwaka 12 na nusu na mimbo 67 years now, sasa 68. So baada ya miaka 55 mtu hawezi kukumbuka lugha ninavyokumbuka mimi, so nasoma samahani, lakini Imani, jitihada, ubinadamu.
Tunashukuru sana kwa hilo.
Jifunze kupata pata ili kutumikiwa na kutumikia ili kupumzike milele.
Nimefurahi kwanza Bwana Jawadi kukubali mwaliko wangu kuja hapa, na kilichonifurahisha zaidi kuweza kuzungumza lugha ya Kiswahili fasaha kabisa.
Asante.
Hicho ni kitu ambacho watazamaji leo na wasikilizaji kote duniani tutajivunia kwako kama Bwana Jawadi, na kwa Kiswahili chako bado kinakubalika na kinaeleweka.
Mimi sio Muhindi, mimi Mtanzania kwanza.
Wewe ni Mtanzania kwanza, hilo nalikubali kabisa kwamba wewe ni Mtanzania Ndio maana umekubali kuja hapa kuja kutoa maoni yako, na maoni yako yamesikika kwa Watanzania kwa siku ya leo, na nimefurahi mwenyewe binafsi kuweza kuwa pamoja nami hapa na nimefarajika kwa njia moja au njia nyingine.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Nakushukuru sana Bwana Jawad. Nini unataka kuachia neno la mwisho kwa watazamaji leo? Neno la mwisho kabla hatujafunga kipindi ambacho nataka kuachia watazamaji wetu na wasikilizaji.
Namwomba Mwenyezi Mungu akupe nguvu zaidi kuhudumia wananchi wetu wa Tanzania. Bwana Amin, wewe unafanya kazi vizuri, nimefurahi mimi najivunia wewe unavyokaa nafanya kazi na namwomba Mwenyezi Mungu akupe nguvu zaidi.
Nakushukuru sana watazamaji wetu, tumefikia tamati kwa siku ya leo kuwa na kaka yangu hapa, ndugu yangu, rafiki yangu wa siku nyingi, Bwana Mohamed Jawad Khaki. Amekuwa na mengi ametueleza leo na watazamaji mmeyasikia. Bwana Jawad, nakushukuru, asante sana na kutakia afya njema, kila laheri hapo ulipo Kirkland, Washington, katika nafasi yako ya maisha. Watazamaji wamekusikia na kutakia mema na mazuri katika uendeshaji wa shughuli zako hapa nchini Marekani. Shukran, Asante sana.
Asante sana. Asante kweli bwana.